Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari ya Rukwa toka ulipoingia?
Yaani tangu Tumefika jana jioni.
Umefika lini kwanza Rukwa?
Tumefika jana.
Tumefika jana jioni baada ya kumaliza zile bumps kama ya mbili hivi na ngapi.
Hatari.
Na zimepunguzwa pale?
Zimepunguzwa, lakini
Huwezi amini mimi sikuziona.
Uko umelala.
Nilikuwa nimelala.
Kwa hiyo nilichokiona zaidi mimi Rukwa nimeona ni mkoa ambao una fursa nyingi sana. Yaani wakati navuka hizo bumps mimi nilikuwa nahesabu fursa. Kuna fursa nyingi sana hapa Rukwa.
Fursa ipi ambayo umeiona? Sasa tuanze hapa pa kupeana hizo fursa.
Ukiangalia upande wa wakati kama unakuja, ulikuwa unaona kuna barabara za michepuko zilikuwa zinatengenezwa. Unaona kama kuna vumbi vumbi sehemu. Ile kwetu sisi ni sehemu ya tenda za serikali. Hakuna barabara au mradi wote wa serikali ambao unafanywa bila kupitia mchakato wa tenda. Sasa kwangu mimi nikiangalia barabara inatengenezwa, nafahamu kuna Mtanzania mwenzangu hapa tayari ameshapewa fursa ya zabuni, anatekeleza zabuni. Nilikuwa naona fursa zaidi. Mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma, maanake ni PPRA tunaizungumzia. Hii ni imeanzishwa kwa lengo kubwa kabisa la kusimamia sheria ya ununuzi wa umma sura 410, ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kabisa kwamba tenda za serikali, yani ununuzi wa umma, hizi zabuni za umma zinatekelezwa kwa kuzingatia uwazi, lakini vile vile zinafuata uadilifu, kunakuwa na ushindani, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika tunapata thamani halisi ya fedha. Nikisema hivyo maana yake ni kwamba kama kuna shilingi bilioni labda 20 zimetolewa kwa ajili ya kujenga barabara, basi hiyo barabara ilingane na hiyo bilioni 20, ndio tunapata thamani halisi ya fedha. Lakini pamoja na hayo, ile michakato yote ambayo inafanyika izingatie uwazi. Kwa kuna uwazi, kila kitu kinachofanyika gizani kuna kitu ambacho kibaya kitatokea. Kuwa kuna uwazi, lakini vile vile zabuni zote zinazotolewa kwa ushindani zizingatie ule ushindani wa wazi na haki. Lakini pia kuhakikisha hakuna mazingira yote ya rushwa. Kwa hiyo ukifanya vyote hivyo unakuja kupata thamani halisi ya fedha kwenye kila mradi wa serikali. Ili fedha ya Mtanzania ambaye anatoa mlipa kodi ifanane na kila ambacho anakiona. Uone barabara kweli ya bilioni 20 na inaendana na bilioni 20, lakini pamoja na kwa na yote amepewa bwana labda Joseph Muhozi afanye hii kazi. Ameipata pata vipi? Ule mchakato wa kuipata lazima uwe na uwazi ili kila mmoja awe na haki, awe na uwezo wa kupata ile zabuni. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri.
Kabisa.
Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba huu mchakato wote unaenda vizuri. PPRA ifanye ununuzi. Inachokifanya inasimamia ununuzi wa umma. Kila taasisi ya serikali ambayo inafanya ununuzi ifanye ununuzi kwa kuzingatia haya tuliyoyasema. Kwa kufanya hivyo tunafanya kitu kinaitwa capacity building, kuwajengea uwezo wadau, lakini vile vile tunafanya ukaguzi kwenye hizi, tunafanya monitoring kufuatilia hizi kazi zinavyoendelea. Tunaangalia kama kitu hakijaenda vizuri tunaweza tuka intervene, tukasema hapana, huu mradi usimame kwanza tuukague. Tunaona kuna kitu hakijakaa vizuri. Lakini vile vile hata mradi ukikamilika ukiisha pia tunafanya ukaguzi, na nadhani tarehe 28 hivi, 28 mwezi huu wa 9 tutatoa ripoti ambayo ni ripoti ya tathmini ya utendaji ya PPRA ambayo itakuwa inaelezea shughuli zote za ununuzi wa umma zilizofanyika hapa Tanzania. Ufahamu mradi gani ulifanyika vipi, ulienda vipi, kipi kimekaa vizuri, kipi hakijakaa vizuri.
Wakati tunaendelea hapa Kija, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Queen Sendiga tayari amewasili hapa kwa ajili ya kuungana na sisi kwenye Regional Breakfast kwa kueleza mengi. Umezungumza kuhusiana na masuala ya tenda. Wanufaika wakubwa najua wanatakiwa wawe ni Watanzania, hasa vijana ambao ndio tunaangalia kwa jicho la tatu zaidi. Nimeona kwenye hizi tenda ambazo mnazitoa, mmezungumza juu ya kunufaika na kunufaika huko, wale ambao ni watu wa karibu wa sehemu ambayo tenda inatolewa wanaweza wakanufaika ama wakaingia moja kwa moja kwenye mnyororo wa thamani ambao unawahusu. Ni kwa namna gani?
Yeah, kuna kitu kinaitwa marginal preference, yani ni upendeleo fulani ambao unatolewa kwa Mtanzania kutokana either na eneo ambalo anakaa ama kutokana na jinsi ambavyo alivyo. Kwa mfano tunasema kuna upendeleo wa eneo. Nikisema hivyo Kiswahili itakuwa rahisi zaidi. Kuna fursa za zabuni ambazo zinatolewa kwenye mkoa wa Rukwa ambazo ni lazima wanufaika wawe wa mkoa wa Rukwa. Kwa mfano kwenye masuala haya ya tenda za serikali za ujenzi, masuala ya majenzi, kazi za kandarasi tunasema. Kazi ambayo thamani yake ni haizidi bilioni 1. Haizidi bilioni moja.
bilioni
Lazima huyo mkandarasi awe mtu kutoka Rukwa.
Rukwa. Kwa hiyo awe ndani ya mkoa wa Rukwa.
Tuko hapa Rukwa.
Kwa hiyo
Imetokea hakuna mtu mwenye sifa kwenye mkoa
ikitokea lazima pia anayepewa, kama ulivyonikumbusha vizuri, awe na sifa. Mwisho wa siku awe na sifa. Kwa hiyo kama hakuna ambaye ana sifa, ndivyo huyo taasisi nunuzi inaweza ikairudisha kwenye gallery, kwa sababu lazima kazi ifanyike. Yaani kama hakuna mtu ambaye ana sifa hiyo ya kufanya huo ujenzi na kazi inatakiwa ifanyike, basi tunairudisha kwenye gallery, tunaitangaza tena, jamani, hii ipo kwa ajili ya watu wote, tunafungua zaidi ili watu wengine pia waingie. Lakini kwanza, priority ya kwanza ni mtu ambaye yuko Rukwa. Lakini vile vile kwenye kazi za bidhaa, tenda ambazo ziko chini kuanzia milioni 200 kushuka chini, hizo ni kwa ajili ya Warukwa wenyewe. Hapo sijaongelea kuhusiana na fursa zile za makundi maalum ya vijana. Hapa nazungumzia ile kwa ujumla. Kwa kama kuna masuala ya catering ambayo hayazidi milioni 200, tunataka sheria inataka mnufaika awe wa eneo hilo.
Wanufaika wawe ni watu wa Rukwa.
Sasa sidhani kama umelijibu vizuri swali langu kwamba sawa, vijana wa Rukwa wanatakiwa wapate kipaumbele, lakini tumetafuta katika walioomba hizi tenda hakuna mwenye sifa katika vijana wa Rukwa. Tunafanyaje?
Okay, nilikuwa kwanza na kujibu la jumla kabla sija kwenye vijana. Nikasema kama hamna sifa ya yule mtu, kazi lazima ifanyike.
Irudishwe.
Kwa hiyo tutaipeleka kwenye gallery kwa watu wengine zaidi, tutatanua mipaka. Tupeleke kwenye competition na watu wengine ambao wana uwezo pia waweze kufanya. Lakini tunajitahidi sana, ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo makandarasi na wafanya nani wa hapa Rukwa waweze kufanya. Tunaamini wapo wenye uwezo. Wengine wenye uwezo hawajashiriki tenda kwa sababu hawajui kama, wengine wanasema tenda ni za watu fulani. Lakini sasa hivi kuna mfumo wa ununuzi ambao hakuna namna ambayo wewe unaweza ukapewa tenda kwa kupiga simu. Utaingia kwenye mfumo, utaomba, unaitwa TANEPS, utaomba tenda yako, utaratibu utafanyika kwenye mfumo, kile kitu kinafanyika tutakiona, mwisho wa siku anaipata, anaridhika. Kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa ni kuhusiana na zile fursa tunazosema kwa ajili ya vijana. Hizo ni fursa nyingine pia ambazo zipo kwa ajili ya makundi maalum. Hao ni wanawake, wazee, wenye ulemavu pamoja na nini? Na vijana.
Vijana, okay.
Sasa ukiangalia hapa sheria inasema kwamba ile bajeti ya ununuzi wa umma, asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi wa umma ya kila taasisi ya serikali, ama tuseme ya taasisi za serikali zote, lazima itengwe kwa ajili ya makundi maalum. Ukisema asilimia 30
PPRA bado tupo nao sana. Naambiwa kwamba mambo yameiva kule. Tuhitimishe, nasikia kuna bilioni 900.
Okay.
Kwa haraka haraka.
Bilioni 900 zilikuwa kwenye hii asilimia 30 ndio kwa naisema. Vijana wanapata asilimia 10 kati ya hizo asilimia 30. Kwa hizi bilioni 900 zinatokana na nini? Ukiangalia mwaka 2022/23 huu wa fedha, bajeti ya ununuzi wa umma ya nchi ni zaidi ya trilioni 30. Asilimia 30 ya trilioni 30 ni trilioni 9. Vijana wanapata asilimia 10 ya ile trilioni 9, na uzungumzia bilioni 900 zimetengwa ni kwa ajili ya vijana tu.
Bilioni 900
Wawe na kikundi, wawe watano, wafuate utaratibu, wajisajili watano mpaka 20, hizo waeleze wanafanya nini kwenye profile yao, kisha waombe zabuni. Wakishaorodheshwa na PPRA, yani ukishajisajili halmashauri, halmashauri wanatuma ili kila anayetaka kupatia tenda vijana aangalie kwenye orodha ya PPRA. Sija katokea mtu mtaani na kikundi chake akasema nimeshakipatia tenda. Achukua pale kwenye orodha tunapata tenda. Kwa kama wanajengewa pia uwezo ili waweze kupanda hizo tenda. Kwa bilioni 900 zipo na vijana ni wachache sana ambao wamejiunga kwenye vikundi. Tunahitaji mwaka huu kupitia Fiesta tuweke maneno na watu mke vijana walianzishe, tupate makundi hata zaidi ya 2000 Tanzania ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Hela zipo tu.
Joseph, asante sana.
Hela zipo tu.
Tumshukuru Joseph. Lakini pia tuweke sawa hapa. Maanake kuna kuchanganya. Kuna asilimia 10 za halmashauri na kuna hii kwa ajili ya tenda.
Ni tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Mseme kana huko ukienda kwa PPRA nimesikia kuna asilimia 10 huku tunakopeshwa.
Vijana
Hizi ni fursa za zabuni. Lakini kwa kuwa tunaingia pia pale live kwenye panel tutaielezea vizuri.
Yes.
Lakini kijana kokote pale ulipo, amka, unda kikundi chako cha kuanzia watu 5 mpaka 20, mkajisajili pale halmashauri, waambie tumekuja kujisajili kwa sababu tunataka tenda. Lazima kuna kitu mtakuwa mnafanya. Kuanzia hapo kinachofuata ni kwamba mtakuwa sehemu ya hii keki ya bilioni 900.
Vijana wa Rukwa kuna bilioni 900 ambazo zinawahusu na wao.